Okay. Sasa hii movie ya leo imeombwa na mmoja wa watazamaji makini sana wa The Scenes. Kiukweli hii movie imeniacha mdomo wazi, na hii ni kwa wale wote tunaopenda pesa ya haraka. Twenzetu. Picha inaanza, kuna mzee mmoja yuko anatoa sadaka kwa mizimu yake. Hii ni kwa ajili ya kuendelea kuimarisha utajiri wake. Huyu mzee anaitwa Chief Adimebua, ila sisi tutamuita Chief. Mzee ni tajiri sana, lakini utajiri wake ni wa ushirikina. Chini amelala mtoto, halafu kuna mishumaa mingi imemzunguka. Pembeni kuna mwanamke mmoja amevaa nguo nyeupe. Hayo yakiendelea ndani, huku nje kuna gari moja aina ya Mercedes Benz inapaki. Anashuka mwanamke mmoja ambaye ni mjamzito. Huyu anaitwa Cynthia. Anajaribu kufungua mlango wa mbele lakini unakuwa umefungwa. Kwa hiyo inabidi apitie mlango wa nyuma. Akiingia ndani, yule mwanamke aliyekuwa amevaa nguo nyeupe hayupo, lakini mzee yuko anaendelea na harakati zake. Cynthia alijua mzee anataka kumtoa roho, lakini mzee akasema yuko kwenye harakati za kumkomboa. Cynthia akaanza kupiga kelele za kuomba msaada, lakini hakuna mtu anaweza kumsikia. Jumba ni kubwa sana, ni sawa na ikulu. Mzee akaona isiwe tabu, akamfuata Cynthia pale, akamshika kichwani. Cynthia akapigwa radi, akamtoa wigi. Sasa ngoja nikuonyeshe ilikuwaje hii mambo ikafikia hapa. Huyu jamaa anaitwa William na huyu ni Cynthia mchumba wake. Leo Cynthia alikuja nyumbani akiwa na mtoto wa miaka 9. Huyu anaitwa Kaima. Cynthia akamwambia Williams kwamba amemleta Kaima wakae naye kwa sababu mama yake amefariki. Baada ya hapo Kaima alikuwa anaishi na shangazi yake, lakini baada ya kuangalia mazingira anayoishi yalikuwa ni mabovu sana, kwa hiyo amemchukua ili waje wakae naye. Williams akasema hakuna shida, huyu ni familia. Basi maisha yakaanza, jamaa akatoka kaelekea kazini. Williams kazi yake yeye ni dereva na anafanya kazi nyumbani kwa Chief. Leo Chief akamwambia Williams kwamba anasikia mkeo amerudi, alikuwa amesafiri eh? Ndiyo mkuu, lakini ni mchumba wangu, nitamuoa hivi karibuni. Basi sawa, leo nenda nyumbani kapumzike naye, utaendelea na kazi kesho. Familia ni muhimu zaidi kwangu, Chief alikuwa anamwambia Williams. Muda huo huo yule mwanamke mwenye nguo nyeupe akatokezea pale. Chief akamuona, lakini Williams hakumuona. Yule mwanamke akaanza kumwambia Chief kwamba wewe ni muuaji, lakini Chief peke yake ndo alimuona. Basi Chief akaenda zake kazini, lakini akiingia ofisini kwake akamkuta yule dada amekaa pale. Huyu dada alikuwa anaitwa Patience, lakini kwa sasa tayari alishafariki. Patience alikuwa ni mke wa Chief zamani, lakini Chief akamtoa sadaka. Kwa hiyo sasa hivi ni mzimu tu. Chief akamuuliza, mbona unifatafata wewe? Unataka nimfuate nani? Wewe si ndio ulinitoa roho? Basi sawa, kaa tufanye kazi wote. Lakini Chief akaona huyo anamletea kiwingu, akafikicha mikono, akapiga mezani, yule dada akapotea. Chief ni mshirikina wa hatari. Okay, kama kawaida hii ni movie recap kutoka The Scenes. Mimi ni Sam Rusasa. Kama bado hujasubscribe, gusa subscribe button ili movie kali kama hizi zikufikie kwa wakati. Twenzetu. Sasa leo asubuhi Cynthia alikuwa anajiandaa kumpeleka Kaima shule. Alivyotoka akamkuta Kaima amelala kwenye kochi na haamki. Alijitahidi kumwamsha lakini wapi. Alijaribu kuita msaada wa majirani lakini hawakuwepo. Alitoka haraka akamfuata Williams ambaye tayari alikuwa amefika kazini kwake. Akamwambia twende haraka nyumbani, mtoto anaumwa. Mwamba akasema si unaona niko kazini. Muda sio mrefu Chifu akatoka. Ehe, shida ni nini? Mshikaji akasema wana mtoto nyumbani na anaumwa sana. Chifu akasema hakuna shida, peleka mtoto hospitali, ukimaliza utarudi kazini. Wakiwa wanaondoka, Chief akawa anaangalia mzigo wa Cynthia unavyoyumbayumba pale nyuma. Patience akatokezea, akamwambia acha kuangalia wake za watu, na huyu unataka kumuoa ni mke wa mfanyakazi wako huyo. Baada ya kufanyiwa vipimo, Kaima alitakiwa kufanyiwa operation ambayo inagharimu hela nyingi sana. Williams ni dereva tu, kwa hiyo hana hayo mamilioni. Walikuwa wanaumiza vichwa ni nini kitatokea. Muda sio mrefu simu ya Williams ikaita. Alikuwa ni Chief. Cynthia akaamua kupokea. Chief alikuwa anataka kujua maendeleo ya mtoto. Cynthia akaanza kulia. Mtoto ana hali mbaya, alafu hospitali wanataka hela nyingi sana kwa ajili ya operation. Chief akasema hiyo ni issue ndogo, njoo nyumbani sasa hivi alafu tutajua inakuwaje, lakini inabidi uje peke yako. Cynthia alishtuka, maana yake alijua kabisa kinachoenda kutokea, lakini kwa sababu anataka mtoto dada yake apone, ikabidi tu aende. Williams akirudi anakuta patupu. Upande huu Chief alikuwa anatupa mistari yake kishua sana. Cynthia akakaza, akasema hiyo siwezi kufanya. Wakati huo Patience alikuwa pembeni akijaribu kumuhimiza sana Cynthia asijaribu kukubali anachoombwa na Chief. Chief akamwambia basi chapa lapa. Cynthia alijaribu kuondoka, lakini alivyomfikiria Kaima ilibidi tu arudi. Akamwambia fanya unachotaka tumalize niondoke zangu. Chief akamwambia mimi sitaki utelezi, nachotaka ni kuoe mazima. Nenda nyumbani ufikirie halafu utanipa jibu. Kuanzia hapo Cynthia alikuwa na mawazo sana. Anampenda sana Williams, hataki kuwa na Chief, lakini anahitaji hela haraka sana ili Kaima afanyiwe operation. Leo asubuhi alimwambia Williams tafuta hela haraka, la sivyo mimi nitachukua maamuzi mengine. Mshikaji akaamua kwenda kwa Chief kuomba mkopo. Akamwambia atajitahidi aurudishe mapema. Lakini Chief akamwambia hiyo hela unayoitaka hata ufanye kazi miaka 10 hautaweza kunirudishia. Kwa hiyo endelea tu kumuomba Mungu naamini atakupa, Lakini mimi siwezi kukupa. Jioni alivyorudi nyumbani akamwambia Cynthia kwamba amekwama. Cynthia kuamini, akaanza kumkagua mifuko ya suruali aone kama kuna hela. Lakini wakati anakagua akakutana na pete. Mshikaji akasema kwamba hiyo ni pete ya uchumba na alikuwa na mpango kumvalisha siku sio nyingi. Basi kwa sababu ameiona haina haja tena ya kutunza. Kwa hiyo baby, will you marry me? Cha kushangaza Cynthia akakataa, akasema hayuko tayari kuolewa naye. Unahisi kwa sababu umenisaidia, sijui umenisomesha, ndio lazima nikukubali ukitaka kunioa? Tayari jeuri ilikuwa iko juu sana. Mshikaji akamwambia unalinga nini wewe? Wakati hata ili wigi umevaa nimekununulia mimi. Hii t-shirt nimekununulia mimi. Kila kitu nimenunua mimi. Cynthia akakasirika akaondoka zake. Akajipeleka mpaka kwa chief akamwambia yuko tayari kuolewa naye. Patience alikuwa pembeni anamhurumia sana Cynthia. Chief akatoa pete, akamwambia Cynthia kwamba wewe ndio unatakiwa unichumbie mimi. Haya, piga magoti. Cynthia akapiga. Haya, niombe nikuoe. Cynthia kaomba kwamba naomba unioe. Chief akakubali, basi wakavaa pete pale na maisha yakaanza. Sasa upande huu Williams aliamua kumchukua mtoto aende naye kwa chief. Labda chief akimuona mtoto kwamba anaumwa atamuonea huruma kidogo. Lakini cha kushangaza akamkuta Cynthia yuko pale. Cynthia akamwambia kwamba kuanzia sasa mimi ni mwanamke wa chief. Aliomba msamaha sana kwamba anafanya haya yote ili mradi tu Kaima apate matibabu. Lakini hilo lilikuwa pigo kubwa sana kwa Williams. Akaamua kutoka akaondoka zake. Kaima akabaki nyumbani kwa chief. Chief akamwambia wala hakuna shida, utatibiwa na utaishi vizuri sana hapa. Sasa Cynthia akiwa kwenye hili jumba la kifahari alianza kuona maruerue. Leo akiingia ndani akakuta sebule nzima imejaa moshi. Alafu chief amelala pale chini kama amekufa vile. Upande huu Williams aliendelea kujisukumia pombe kali huku akiangalia picha alizopiga na Cynthia. Alikuwa anakumbuka jinsi walivyokuwa na maisha mazuri sana, yeye, Cynthia pamoja na Kaima, lakini sasa hivi amebaki peke yake. Baada ya machungu ya kuachwa kupungua, chief aliamua kumrudisha kazini. Alivyofika akakutana na Cynthia ambaye tayari ni mama mjengo hapa. Na wakati huo Cynthia alikuwa tayari mjamzito. Cynthia mwenyewe alikuwa amemmisi sana, akaanza kumpiga mabusu ndani ya sebule ya chief. Na hapo ndipo chief akaja na akawakuta. Nyumbani kwangu ndani ya nyumba yangu, ukuhurumia kukupa kazi unaanza kuleta mambo ya ajabu nyumbani kwangu. Chifu alikuwa na hasira, lakini Williams wala hakujali. Akamwambia chifu, unitishi wala nini, huo ushirikina wako na ujua vizuri tu, umekuwa unawatoa roho wake zako, mimi huniwezi. Cynthia akashtuka kwamba huyu anazungumzia nini, lakini hakuelewa. Williams akaondoka na ndo akawa ameacha kazi jumla. Ujauzito wa Cynthia ulizidi kukua. Leo akiwa chumbani kwake, ghafla Patience akatokea. Cynthia akashtuka, lakini Patience akamwambia tulia, Chief ni mtu mbaya sana. Kesho ndio siku ambayo anatoa sadaka zake. Ondoka hapa haraka sana, la sivyo atakufanya kama alivyonifanya mimi. Unanisikia? Cynthia alicheka sana, akasema nifanye kama wewe, kwani wewe ni nani? Lakini ghafla akashtuka, kumbe ilikuwa ni ndoto. Lakini ndoto inatisha kweli kweli. Pamoja na kwamba ni ndoto, Cynthia aliamua kuyachukulia maanani, kwa sababu kwanza ameshaona mambo ya kutisha sana humo ndani. Siku iliyofuata akaamua kumchukua Kaima ampeleke mwenyewe shule. Chief akasema tangu lini ukampeleka wewe mtoto shule? Kwani dereva yuko wapi? Ah, naenda hospitali. Kwa hiyo nitaka nimpitishe shule alafu ndo niende hospitali. Chief akasema hakuna shida, wewe nenda hospitali alafu leo mimi mwenyewe ndo nitampeleka Kaima shule. Alivyotoka hapo akaenda moja kwa moja mpaka kwa Williams. Alijaribu sana kumuomba msaada kwamba Chief ni mtu mbaya sana na asipowasaidia basi kitu kibaya kitawakuta. Lakini Williams bado alikuwa na hasira, akamwambia ulichagua mwenyewe kuwa naye, kwa hiyo cha msingi wewe nenda kapambane na mambo yako, mimi sina muda na wewe. Pembeni alikuwepo Johnny ambaye ni rafiki yake Williams. Cynthia ikabidi tu aondoke. Kumbe huko nyumbani Chief alikuwa ameshaanza biashara za kutoa sadaka yake, na sadaka yenyewe leo alikuwa ni Kaima. Sasa kama unakumbuka, hapa ndo movie ilianzia. Cynthia ikabidi aingilie mlango wa nyuma. Alijaribu kupiga kelele kuomba msaada, lakini alikuwa amechelewa. Chief alikuja akamshika kichwani na hapo alipigwa radi kali sana, huku wigi lake likitolewa, na hapo Chief akamtoa roho. Baada ya siku kadhaa, Williams alifikiria akaona bora tu aende akamsaidie Cynthia, lakini alikuwa ameshachelewa. Leo akifika mlango wa mbele umefungwa na yeye akapitiliza kwenda mlango wa nyuma. Muda sio mrefu Cynthia akatokea, kwa sababu tayari roho ilishaacha mwili. Cynthia akamwambia William kwamba mimi nimeshakufa na haya yote ni makosa yako, wewe ndio umesababisha. Kama ungenisaidia yasingetokea haya. Lakini mwamba hakutaka kuelewa, akamwambia haya yote umesababisha wewe mwenyewe na tamaa zako. Kama ungekaa na mimi haya yote yasingetokea. Cynthia akapotea, na hapo ndo mshikaji akajua kwamba kweli Cynthia kuisha habari. Chief alibaki naishi na Kaima pale ndani, na muda wote Cynthia alikuwa pembeni anawacheki. Lakini ndio hivyo, Kaima hawezi kumuona, Chief peke yake ndo anamuona. Leo mizuka miwili walikutana, Patience na Cynthia. Kila mmoja anamuuliza mwenzake, unaniona? Eh, na unaniona? Ya, basi sawa. Patience akamwambia kwamba nilikuonya lakini ukachelewa kufanya maamuzi. Ona sasa, umekuwa kama mimi na usipotafuta cha kufanya basi Kaima ndio sadaka inayofuata. Cynthia aliogopa, lakini hakujua atafanyaje kumzuia Chief asimtoe duniani Kaima. Patience akamwambia Cynthia kwamba tafuta binadamu wa kawaida aingie kwenye chumba cha siri cha Chief, Akiingia huko itakuwa rahisi kuharibu mipango ya chief. Cynthia akasema kwamba boyfriend wake wa zamani alimtokea na akamuona, kwa hiyo anaweza akamtumia huyo. Patience akamwambia jitahidi kufanya haraka kwa sababu una siku chache tu na leo ndio itakuwa siku ya mwisho mimi na wewe kuonana. Basi Patience akapotea. Upande huu kumbe Williams alipata kamrembo kengine na wakaanza mahusiano. Jina lake anaitwa Sandra. Leo Sandra alikuja kumtembelea Williams nyumbani kwake. Akamwambia Williams, nasikia watu wanasema nyumbani kwako kuna majini, kwa hiyo nimekuja nijionee mwenyewe. Williams akasema achana na maneno ya watu, majirani wabaya sana hao. Basi mshikaji akatoka kuelekea jikoni kumletea kinywaji, huku Sandra akabaki anaikagua sebule. Muda sio mrefu akaanza kusikia masauti ambayo hayafahamu. Woga akamwingia akatoka mbio. Mshikaji akirudi akakuta patupu, akajua lazima Cynthia ndo amesababisha haya yote. Akaanza kuongea pale, jitokeze, najua uko hapo unanisikia. Muda sio mrefu Cynthia akatokea. Mshikaji alikuwa haogopi wala nini, ila ana hasira. Mshikaji akamwambia, yani kuniacha uniache, alafu kutoka kwenye maisha yangu hutaki, unazidi kunisumbua tu. Cynthia akaanza kujitetea kwamba hakumuacha kwa sababu alikuwa anataka au kwa sababu ya tamaa za hela. Yeye alienda kwa chifu ili mradi tu Kaima apate matibabu. Na sasa hivi Kaima yuko kwenye matatizo. Kama asipomuokoa basi chifu atamuua kama alivyomuua yeye. Lakini Williams mpaka leo hasira zilikuwa hazijaisha. Akamwambia hana muda wa kumuokoa mtu yoyote. Yeye sasa hivi anaangalia maisha yake basi. Cynthia alikasirika, akaanza kumwambia anamchukia, huku akijaribu kumpiga lakini ndio hivyo hawezi kumfikia. I hate you kama TID vile. Lakini mshikaji hakujali. Muda sio mrefu Johnny alikuja. Williams akamsimulia kila kitu kwamba kuna wakati Cynthia huwa anamtokea. Johnny kwake kila kitu ni utani. Yuko wapi? Yuko wapi? Mwambie basi atokee kidogo nimuone. Yaani yeye kuogopa haogopi, anataka tu aone mzuka unakuaje. Johnny akamwambia Williams kwamba Kaima ulikuwa unampenda kama mtoto wako, kwa hiyo utajisikia vizuri kumuona amekufa. Cha msingi wewe muite Cynthia aje muone mtafanyaje kumuokoa Kaima. Maneno yakamwingia Williams. Sasa kazi ikawa ni kumuita Cynthia aje. Johnny akamwambia mshikaji wake, fanya kama kwenye movie, jitikise hivi afu muite Cynthia aje. Tumia sauti fulani ya mamlaka. Cynthia, njoo hapa. Mshikaji alijaribu lakini Cynthia wala hakutokea. William aliamua kuvaa kama mganga ili mradi tu auite mzimu wa Cynthia utokee, lakini haukutokea. Baada ya kujaribu mbinu zote, walichoka wakaamua kutulia pale. Lakini muda sio mrefu Cynthia akatokea. Akamuuliza una shida gani? Wewe umekataa kunisaidia. Williams akasema kwamba yuko tayari kumsaidia. Kwa hiyo tunaanzia wapi? John alikuwa ametulia pale amesinzia. Cynthia akamuuliza kwamba unataka tufanye mipango yetu na huyu akiwa hapa, akienda akatuchoma kwa chifu je? Williams akasema anamwamini sana Johnny, ni rafiki yake wa muda mrefu. Cynthia akamwambia Williams kwamba nyumbani kwa chief kuna chumba cha siri, inabidi uende uingie humo ndio utaweza kuharibu mipango ya chief. Mwamba kaona hii ni hatari. Yaani niende niingie nyumbani kwa mtu kama yule, alafu niende kwenye chumba chake cha siri? Unataka nitoe roho mimi sasa eh? Lakini Cynthia alisisitiza kwamba hiyo ndo namna pekee. Kadri siku zinavyozidi kwenda walizidi kupanga mipango ya namna ya kumharibu chief. Lakini muda wote huo Johnny alikuwa hajawahi kumuona Cynthia na wala alikuwa hajui kwamba tayari ameshatokea. Na hiyo ni kwa sababu Cynthia alikuwa hamwamini kabisa Johnny. Anajua kwamba Johnny ana mdomo. Mwamba alikuwa anabembeleza sana anataka amuone Cynthia, lakini haikuwezekana. Leo Williams alichoka na yale maswali, akamwambia Cynthia yuko amekaa hapa na anakusikia. Johnny alifurahi sana, yani kama ameambiwa kitu cha msingi sana. Na baada ya hapo akashirikishwa mipango yote. Sasa kama vile Cynthia alivyowaza ndivyo ilivyotokea. Baada ya kutoka hapo tu, Johnny alienda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Chief. Akamwambia Chief na taarifa za muhimu sana. Yule Cynthia ambaye ulimtoa roho huwa anamtokea Williams. Na hapa sasa hivi wako wanapanga mipango wa kuharibu wewe. Lakini ukitaka nikwambie mipango yao, inabidi unipe milioni 50. Chief akasema hiyo ni hela ndogo. Akamwambia weka akaunti yako hapa. Nakupa nusu sasa hivi, alafu nusu iliyobakia nitakupa kesho jioni nikishamaliza kutoa sadaka. Mwamba akakubali na muda huo huo milioni 25 kaingia kwenye akaunti yake. Cynthia alikuwa pembeni na akashuhudia kila kitu. Chief akamwambia kwamba kwa sababu sasa unajua mipango yangu, inabidi ukae hapa kwangu unisaidie kuzuia hao watu mpaka kesho itakapopita. Na ukifanya hivyo na kuongezea milioni 50 nyingine. Kusikia hela, Mwamba akachangamka, akakubali na akaingia ndani. Cynthia alienda kumlaumu sana Williams kwamba nilikwambia rafiki yako ni snitch. Unaona sasa amemwambia chief mipango yetu yote na kesho ndio siku ambayo chief anatoa sadaka. Williams akasema tutatafuta namna nyingine, hakuna shida. Siku ya kutoa sadaka ilifika. Chief alikuja na dawa fulani, akamwambia Kaima inabidi unywe hii. Ukinywa hii utakuwa na nguvu kama mimi. Na kwa sababu Kaima ni mtoto wala hakukataa, akanywa ile dawa. Muda wote Cynthia alikuwa pembeni na muda sio mrefu Kaima akazima pale. Johnny alikuwepo pale na yeye ndio alikuwa anasaidia mchakato mzima ili mradi tu alipwe hela yake. Lakini kumbe huu ulikuwa ni mpango amepanga na Williams. Baada ya hapo Johnny alitoka nje, akampigia simu Williams akamwambia kwamba huku mipango yote tayari, njoo haraka. Johnny alitoka nyumbani kwake haraka akaja paka kwa chief.
Karuka ukuta akaingia ndani. Wakati huo Chief alikuwa kwenye chumba chake cha siri, yuko anafanya ibada zake. Kaima alikuwa amelazwa kwenye kitanda huku Cynthia amesimama pembeni. Lakini kabla hajamtoa roho Kaima, Chief alisikia masauti huko nje. Ikabidi asitishe zoezi lake atoke nje. Huku nje Williams naye ndo alikuwa anaelekea kwenye chumba cha siri cha Chief. Akitaka kufungua, Chief naye akafungua, wakakutana uso kwa uso. Muda huo huo Johnny alikuja kwa nyuma akampiga kichwani Williams, Williams akazima. Alivyokuja kuamka alimkuta Johnny yuko anamfunga kamba mwili mzima. Chief alikagua kama kweli kamba zimefungwa. Baada ya hapo akamwambia John, njoo tuongee mara moja. Chief alienda akamfungia John kwenye chumba kingine, ili mradi tu mambo yake yasivurugwe tena na watu. Baada ya hapo akarudi kwenye chumba chake cha siri kuendelea na sadaka yake. Sasa kumbe wakati John anamfunga Williams alimwachia kisu. Mwamba akakata zile kamba na moja kwa moja akarudi kwenye mlango wa kile chumba. Huku ndani Chief alikuwa anaendelea na mambo yake, na akifanya mambo yake muda wote anakuwa amefumba macho. Williams alikuja kavunja mlango wa kile chumba, na kwa sababu Chief alikuwa amefumba macho wala hakumuona. Williams akamchukua Kaima na akaondoka naye. Mzee alivyokuja kufumbua macho akakuta patupu. Alizunguka nyumba nzima mpaka nje, lakini hakuona mtu. Akaondoka akatokomea kusikojulikana. Kumbe muda wote Williams alikuwa amejificha mule mule ndani. Cynthia akatokea akamwambia kwamba hii ndio mara ya mwisho wanaonana, inabidi sasa roho yake ipumzike. Lakini pia akamwomba msamaha kwa yote ambayo amefanya, tamaa yake ndio ilimponza. Cynthia akapotea. Basi William na mshikaji wake wakaondoka kwenye hili jumba la kutisha. Williams akamchukua Kaima na wakaendelea na maisha kama kawaida. Sasa hapa ndo movie inaishia, lakini kwa inavyoonekana hii movie ina mwendelezo. Nikipata mwendelezo wake nitakuletea hapa hapa kwenye The Scenes. Movie inaitwa Burnt Sacrifice. Kwenye comments utaniambia, unahisi Cynthia alikuwa na makosa kuachana na Williams kwenda kwa Chief ili mradi tu Kaima atibiwe? Lakini pia usiache kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila ninapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Jiunge na group letu la WhatsApp bure kabisa ili movie kali kama hizi uzipate kwa wakati. Lakini pia unaweza ukatuma neno niunge kwenye hii namba na moja kwa moja utaunganishwa kwenye group letu. Usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Mimi ni Samro Sasa na hii ni The Scenes.